Majina yangu matatu ni Peter William Mbwambo. Mimi nilikuja pale nikiwa wa kwanza, nikakuta maji yanapita mengi tu.
Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa natokea Natron na kuja Arusha. Baada ya kukuta maji ni mengi, nikachukua fimbo kujaribu kuangalia kina cha maji. Nikaja kugundua kile kina ni kirefu, siwezi kupita. Gari yangu ilibaki pembeni kidogo. Jamaa akaja na ile gari akanipita.
Yeye alikuwa amebeba nini?
Amebeba tu watu, lakini watu wa kawaida, sio wazungu. Aliponipita nikamwambiaje, hiyo gari usiingize hapo, hayo maji ni mengi. Jamaa hakunielewa, anaenda namsisitiza, so hayo maji ni mengi bro, usipite. Hakunielewa, akalazimisha, akapita. Alipofika pale katikati ya maji kabisa, ndio gari ilipokwamia. Sasa gari imeshasimama, nawapigia kelele, nawaambia jamani, shukeni kwenye gari kabla hayo maji hayajawa mengi, shukeni upande wa pili, mtoke hapo, shukeni. Hawanisikilizi, sio waliona kama vile sio ni kitu gani. Shukeni, sio wanadiskasi nini. Mara kidogo tukaona gari inasogea, kusogea, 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 gari ikapigwa mtama, ikaangukia ubavu. Sasa wakati inaangukia ubavu, kuna jamaa mmoja alikuwa ameshafungua mlango wa dereva wa upande wa kushoto.
Yule ambaye anaonekana anapanda.
Yuko ambaye kuna wale ambao walipanda kwa madirishani. Sasa wacha huyo, kuna mmoja alikuwa upande wa kushoto wakati gari haijalala. Huo upande wa kushoto akafungua mlango kwa dereva wa upande wa mbele. Wakati anafungua ule mlango, nikamwambia sasa umefungua mlango, achia basi mlango utoke. Kabla hajaachia mlango, gari kalala upande wake, ndio gari kamlalia. Sasa hawa wengine waliokuwa ndani ndio sasa tukawa tunawapigia kelele, tokeni kwa madirishani, wakawa wanatoka madirishani, wanatoka kwenye madirishani, wakaruka upande wa pili, kulikuwa na kifusi hapo kikubwa, wakasimama hapo katikati. Ndivyo tukio lilivyokuwa. Sasa sisi tukaona hapo hatuwezi kupita, tukageuza magari yetu tukapita njia nyingine.
Na ule mto ni mto gani?
Ule mtu wanaita Korongo la Asumani, maeneo ya Engaruka. Yaani kiukweli kama dereva, kama unajua wajibu wako na kazi yako unayoifanya, ni bora ujiridhishe kwanza na maji yanayopita. Ukiona wenzako wamesimama, simama. Na hata kama hujaona wenzako, wewe mwenyewe umefika ukakuta maji, simama mpaka uhakikishe kwamba kile kina cha maji kimepungua, hapo ndipo uweze kupita. Lakini baadhi yetu madereva huwa wanakuwa wabishi, wakitaka kufurahisha wageni kwamba wao ni mamasta. Mwisho wa siku inatokea jambo kama hilo, wameumia wao mpaka sengine na wageni pia unawaumiza. Kitu kama hicho ambacho kimetokea pia Serengeti, nasikia kule Nabi. Kuna mtu naye amepita na gari akiwa na wageni na gari ikabebwa ikiwa na wageni. Sasa hili ni jambo ambalo madereva watakiwa kuwa makini sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda Serengeti kupitia Natron, tukakuta mto umejaa maji, tukasubiri hapo karibia masaa 4, maji hayapungui. Tukaona huu muda hata yakipungua hatuwezi kupita kwenda Serengeti, ikabidi sisi tufanyeje? Tugeuze gari turudi.
Kwa mkarudi mpaka mto Mbu.
Lazima urudi mpaka Mto Mbu kwa sababu huwezi kupita kule. Wewe ikabidi wageni wakanseli safari ya Serengeti, maana sasa unafanyaje? Malipo yameshalipwa lakini hauwezi kwenda. Unafanyaje? Kwa sababu ya maji. Inabidi ucancel. Kwa hiyo wamekansel safari yao ya Serengeti, wamerudi. Shida ilikuwa waone Serengeti wameshindwa. Haya, leo jana wakalala Mto Mbu. Leo ndo wameingia Kreta. Walikuwa wanaangalia uwezekano wa kwenda Serengeti, bado wanasikia hakufai. Kwa hiyo ina maana wamekansel habari ya Serengeti.
Kuna aliyepata madhara yote ama wote walitoka?
Kwenye cruiser, mimi nilivyoondoka pale, uhakika ni mtu mmoja alifariki pale. Uhakika, kwa sababu yeye tulimkuwa tunamuona kabisa. Ngoja picha letu kiozima, unaweza ukamuona yule jamaa ambaye alikuwa anatapatapa wakati tunamwambia sogea, kama anaonekana utamuona. Kwa hiyo yule mimi ni uhakika kwamba yule alikufa, maana hakuonekana, hata wenzake gari imelala muda mrefu, wengi wakatoka, yeye hakuonekana. Acha pale watu wakiwa wanamtafuta.
Watu ambao mnaendesha magari haya makubwa makubwa kama makruza, mmekuwa na kiwango cha kujiamini sana. Tatizo ni nini?
Hiyo ndio shida, kwa sababu sio wote, ni baadhi tu ya watu wachache ambao wao wanajitengeneza actually kwa kiuhalisia ni watu wanataka kujitengenezea umaarufu kwa wageni kwamba mimi hapa napita. Sasa unapofanikiwa kupita kweli utapigiwa makofi kwamba wewe ushujaa nini nini, sawa, lakini pale inapotokea tatizo kama hilo sasa ndio hapo lawama pia zinaporudi kwako wewe dereva. Ushauri wa madereva ni kwamba madereva wasitaki kuonyesha ushujaa kwenye haya mambo. Unapoona sehemu haipitiki, acha, pumzika, acha mpaka ujiridhishe.